Karibu mtazamaji wa Azam TV, ni muda maalum, muda safi kabisa kwako wewe kuweza kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na michezo. Na habari kubwa leo hii tunayoanza nayo ni kuhusiana na timu ya taifa. Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Etienne Ndayiragije amesema atalazimika kuita wachezaji wapya katika kikosi chake kulingana na uwezo wa wachezaji kwa wakati huo baada ya kuvunja kambi juma lililopita. Taifa Stars ilivunja kambi, ilikuwa kambini kujiandaa na michuano ya kufuzu CHAN AFCON dhidi ya Tunisia na pia kujiweka sawa na michuano ya mataifa bingwa ya Afrika CHAN kutokana na mlipuko wa virusi vya corona. Tumsikilize kocha.
Timu ya taifa huwa inateuliwa kwa muda, kwa ni muda maalum na mechi maalum kwa kipindi ambao mnafikia. Hiyo ikiwa nimeteua wale ni kutokana na mechi ya Tunisia na tarehe ambayo ilikuwepo. Ikiwa watasema kuna mashindano tena, tutaangalia tarehe itakuwa ni lini, ndio tutarudi tuangalie nani au na mechi itakuwa ni mechi gani, tutaangalia ni nani aanza kutufiti kwa hilo. Hiyo naweza kusema ile tulikuwa tumeteua imeishana na hiki kipindi, nao tunaangalia mbele, tuangalie kikiwa kitatokea kwa hiyo muda, tutaangalia nani ambaye yuko fit. Kama kisi umesema hivyo wameenda manyumbani, hatujui watarudi vipi. Ikiwa ligi itaanza alikuwa yuko vizuri, kipindi akirudi yuko haiko vizuri au akaumia, tufanye tumuite tu, haiwezekani.
Na kwa upande mwingine, kocha wa Kagera Sugar Mecky Mexime amefichua kwa mara ya kwanza kuwa anatakiwa na klabu ya Yanga na tayari ameshapewa mkataba na klabu hiyo, lakini bado hajasaini. Mexime ameambia Mshikemshike Viwanjani kuwa amepewa mkataba huo tangu mwishoni mwa mwaka jana, lakini kuna baadhi ya vipengele havijakaa sawa, hivyo bado hajasaini mkataba huo wala kurudisha sehemu husika.
Alipo hizi ni kazi. Ninapozungumza Yanga kweli walinipa mkataba mpaka sasa hivi ninao, ila bado kuna vipengele tu vilikuwa vijakaa sawa, na mimi unajua sasa hivi ni mwajiliwa, unaona. Kwa hiyo mambo yakikaa sawa, naamini mimi mwalimu nafanya kazi popote.
Lakini kwa zaidi Mshikemshike Viwanjani ikataka kufahamu iwapo kwa ubora alionao Mecky Mexime yu tayari kuwa kocha msaidizi au kuwa kocha mkuu wa Yanga.
Unajua kikubwa kwenye maisha usiangalie mwalimu msaidizi ama kikubwa unaangalia maslahi. Naangalia mimi Kagera nakipata kipi na Yanga kama wanataka watanipa kipi. Unaona, na mimi bado najifunza. Umri wangu mpaka nije nifikie umri wa kina Mayanga, kina Mkwasa, kina nani, sio leo. Mimi Mayanga, Mkwasa wamenifundisha. Kwa hiyo mimi bado najifunza. Kwa hiyo kufundisha Kagera sio mimi mwisho wangu. Kwa hiyo nikienda mimi kukaa na hata kama wewe unasema mwalimu maslahi mazuri, mimi nakuja kukaa pale, ina maana kwako kuna kitu nitajua, nitaokota. Na ukishaenda Simba na Yanga, timu ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa nini, kwa hiyo na mimi kuna kitu nitajifunza. Kwa hiyo wewe usichukulie usaidizi au mwalimu mkuu, angalia kile unachokipata kuwa kitaendesha maisha yako. Achana, yani forget about sijui kocha mkuu, kocha msaidizi, angalia nini unapata.
Mecky Mexime katika ubora wake. Naye mlinda mlango wa klabu ya KMC Juma Kaseja amesema anaamini kikosi kipya cha Taifa Stars kitakachoitwa kwa ajili ya michuano ya CHAN na yeye atakuwamo, kwani ameshapona jeraha lake na sasa anarejea kwenye mapambano ya kuwania namba kwenye kikosi hicho. Mvula Hassan amemtembelea Kaseja akiwa mazoezini na hii ndio taarifa yake.
Ni katika ufukwe wa Escape One jijini Dar es Salaam, Juma Kaseja akiwa kwenye mazoezi yake binafsi. Kaseja hajaonekana dimbani kwa zaidi ya miezi 3 baada ya kupata majeraha, na hapa anatueleza maendeleo ya afya yake.
Aisha niruhusu, ameniambia tayari niko vizuri, lakini kuna ratiba, kuna program kanipa nianzie mchangani, then kila baada ya mazoezi huwa nampa feedback ya kilichotokea mazoezini. Kwa hiyo kama kuna maumivu namwambia sehemu gani, na ananiambia fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo bado niko chini ya uangalizi wake, lakini alishaniruhusu nirudi uwanjani. Japo kuna mazoezi ameniziwa nisifanye kwa sasa hivi.
Majeraha yamemfanya Kaseja kuachwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kilichotangazwa hivi karibuni kwa ajili ya michuano ya CHAN na ile ya kuwania kufuzu fainali za Kombe la Afrika.
Mimi nadhani kwanza kila kitu anapanga Mungu. Nakumbuka interview ya siku ambayo tunatoka Sudani, nilisema mashindano yako mbali. Wachezaji wote wanaocheza ligi ni wa ligi ya nyumbani ambao ni wa Tanzania, wana nafasi ya kucheza kwenye national team. Sisi tulipambana, timu ikapata nafasi kwenda kucheza mashindano ya CHAN finali, lakini inategemea kipindi cha mashindano. Ukiwa uko hai na mzima, performance nzuri, Unaweza ukawa ndani ya kikosi, lakini ukiwa majeruhi unaweza ukawa nje ya kikosi, na ndicho kilichotokea. Nilikuwa majeruhi nikaa nje ya kikosi, lakini waliokuwepo ni Watanzania. Kwa hiyo mimi naamini nikirudi mwalimu akiridhishwa na performance yangu, naamini kabisa atanichagua, kwa sababu naamini kabisa lazima upambane. Nitapambana, nitarudisha performance na naamini nitakuwemo kwenye timu.
Kaseja pia akazungumzia mustakabali wa timu yake ya KMC ambayo bado inachechemea kwenye msimamo wa ligi kuu.
Mimi ninachotaka kukuhakikishia na watazamaji, KMC ilipepesuka lakini haijaanguka. Tumeinuka na tutakimbia, tutafika kule ambapo tulikuwa tumejiwekea malengo. Inawezekana isiwe pale ambapo tulimaliza mwaka jana, lakini itakuwa kwenye nafasi nzuri ambayo watu wengi hawatuamini.
Kwenye fuko huo wa Escape One, Kaseja anafanya mazoezi na mlinda mlango wa Mtibwa Sugar Shaban Kado.
Shaban Kado, ligi imestopu kwa janga kubwa la kidunia la corona. Wakati mnaondoka kwenye mapumziko, mwalimu aliwaambia ni nini?
Kikubwa ilikuwa ni msisitizo kwanza juu ya janga lenyewe. Tunatoka katika mkusanyiko kama vile kambi, tunarudi nyumbani. Kwa hiyo tuzingatie vile serikali ilivyotangaza masuala ya usafi na program kama mchezaji.
Mvula Hassan, Azam Sports, Dar es Salaam.
Naam, taarifa hiyo ikimuonyesha Kaseja Juma anakionyesha uwezo wake wa kuhoji vile vile. Wakati ligi mbalimbali duniani zikiwa zimesimama kutokana na mlipuko wa virusi vya corona, Daktari Sufiani Juma ametoa ushauri wa aina ya vyakula kwa ajili ya wachezaji ambao wapo kwenye mapumziko zaidi ya mwezi mmoja kusubiri ligi hiyo irudi tena.
Kuna vyakula vingi vinavyotumika huwa vinapelekea kuhifadhi mafuta mwilini ambayo si mazuri kwa wachezaji. Kwa mfano vyakula vya wanga kama vile wali, chapati, maandazi, keki na kadhalika, pamoja na ugali viliwe, lakini kwa kiasi kidogo sana. Vyakula vingi vinavyotakiwa kuliwa vyakula vya protini na vitamini pamoja na mboga mboga. Unaweza ukapewa labda wiki moja ambapo pengine ikawa shida kwa mchezaji kupunguza yale mafuta aliyoyaingiza mwilini kutokana na chakula katika muda wa mwezi mmoja. Hivyo naendelea kushauri kwamba vyakula vya wanga vipunguzwe kwa kiasi kikubwa. Bila shaka wachezaji wengi hasa wa ligi kuu wanafahamu balanced diet, kwa maana mlo kamili.
Na inatupa fursa wa kunywa maji kidogo na kuendelea na mshikemshike viwanjani. Naam, tumerejea baada ya kusawazisha koo kidogo na maji ya uhai na tunaendelea na mshikemshike viwanjani, huku dunia nzima ikiwa imesimama, michezo ikiwa imesimama kutokana na janga la virusi vya corona. Bodi ya ligi ya Tanzania imevitaka vilabu kuhakikisha vinaajiri viongozi wenye sifa ili kupata leseni ya kuendesha timu zao msimu ujao. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa bodi hiyo alipokuwa akizungumza na viongozi wa vilabu vya mpira mkoani Ruvuma. Taarifa zaidi na Mawazo Mwaijengo.
Kupitia mwenyekiti wa bodi hiyo Steven Mguto, ambaye amesema hii ni ziara ya nchi nzima ikilenga kuvijenga vilabu vinavyoshiriki ligi daraja la kwanza na ligi kuu, kutambua umuhimu wa kuwa na viwanja, vyanzo vya mapato pamoja na sifa za klabu kupata usajili.
Hivyo ndio vigezo ambavyo vitakufanya ukose license, na ukikosa license ina maana kwamba hutashiriki ligi. Kwa hiyo ni lazima uone, sisi tumekuambia tunamtaka mwenyekiti ambaye ni kasoma. Wewe unatuletea mwenyekiti wa darasa la saba, hatukubali. Tunamtaka katibu aliyesoma. Wewe unatuletea katibu ambaye hata kusoma zile sheria yetu zetu hajui. Hatuwezi kuvuka.
Viongozi wa vilabu mbalimbali walioshiriki kikao hicho ikiwemo Mlale FC, Mighty Elephant wamesema kikao hicho kina manufaa makubwa kwa vilabu vyao.
Tumekuwa wepesi kusikia na pili nao kuambia, nao wameweza kuelewa pale walipokuwa wanakwama na pale sisi tulikuwa tunakwama. Kila mtu ameweza kumsahihisha mwingine na kufikia mwafaka wa jambo.
2020-21 tunatarajia kwamba vilabu vingi vitakuwa vimebadilika katika uendeshaji wake kupitia mwongozo huu ambao tumeupata kutoka kwa wageni wetu kutoka bodi ya ligi.
Msimu uliopita wadau wa soka hapa mkoani Ruvuma walishuhudia timu ya Mlale FC ikielekea wilaya ya Mbinga kwenda kutengeneza uwanja wa CCM kwa lengo ya kuufanya uwe uwanja wao wa nyumbani bila ya mafanikio.
Kutoka katika viwanja hivi vya Majimaji hapa mjini Songea, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Shukrani Mawazo kwa taarifa hiyo. Huko Njombe, mwenyekiti wa chama cha soka cha mkoa huo Yono Kavele amesema anaunga mkono suala la kuuzwa kwa timu hiyo kwani sasa ina hali mbaya ya kiuchumi. Yono,
Mimi nimelipokea wazo hili la kuuza kwa timu ya Njombe Mji FC kwa wazo ambayo ni chanya, kwamba nakubaliana nalo kwamba ni wazo zuri, kwa sababu ni mawazo ya wanachama. Sasa hivi mpira lazima uendeshwe kisasa, na tunaposema kisasa namaanisha kwamba lazima uwe na uwezo wa kifedha. Sasa timu nyingi Tanzania ukiona kuna ukata wa fedha, maana yake timu hata uwe na wachezaji wazuri namna gani inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo na sisi Njombe Mji FC tumeona kwamba ni bora tuwekeze kwenye mwekezaji ambaye ni mzuri, ana uwezo wa kifedha na ana mbinu, ana mikakati ya kuendesha simu kuliko kusema tuishi kwa kukimbiza mabakuli, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaishi kwa kuchangishana. Hata kama atapatikana wa kununua ile timu, hatutamwachia. Sisi tutaendelea na michango yetu, bado tutakuwa na nguvu ya kuchangia. Sisi itakuwa ni kama supporter, kwa sababu kama mwekezaji amepatikana, haimaanishi kwamba hatutamsaidia, tutaendelea kumsaidia. Na bado mwekezaji akikwama, sisi ile timu tunaichukua. Na ndio maana sasa hivi ile timu, mimi ni mwenyekiti wa ile timu ya Njombe FC, pamoja na kwamba ni mwenyekiti wa mkoa chama cha mpira, lakini bado mimi ni mwenyekiti, kwa sababu lengo letu tusiipoteze.
mambo ya mpira hayo unaweza ukaachia huku unakumbatia. Uongozi wa timu ya Biashara United ya Mara umesema kucheza bila mashabiki wakati wa michuano ya ligi kuu itakaporejea baada ya siku 30 kwao itawaumiza kutokana na kutegemea mapato ya mlangoni, yaani kuendeshea klabu hiyo. Mwenyekiti wa klabu hiyo Suleiman Mataso amesema serikali imechukua hatua nzuri kuhakikisha kuwa kila Mtanzania anapambana na virusi vya corona, lakini akaiomba kutazama jinsi hali itakavyokuwa baada ya siku 30.
Kwa sasa tunaenda kucheza na timu ambazo zina washabiki na zenyewe kama Yanga, Azam, KMC. Ni timu ambazo zina washabiki wengi huku kwetu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tutakayoathirika sana tusipocheza bila washabiki, tukicheza bila washabiki. Sasa mimi kama mwenyekiti, kweli sio kwamba mimi napenda janga hili, kwa sababu hili janga ni la kitaifa. Naomba tu serikali itatazama kutakapokuwa zimeisha siku 30, itaangalia ni jinsi gani kama changamoto zitakuwa zimeshapungua za ugonjwa, waangalie jinsi gani wanaweza kutuangalia hivi vilabu vyetu, jinsi ya kuvisaidia, kwa sababu sisi kama Biashara United tunategemea sana gate collection. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunaomba sana waangalie ni jinsi gani wanaweza wakatusaidia, na tutaka kuzingatia wachezaji bado wengine wanatudai, na sisi tayari tulishapanga gate collection tutakazozipata, angalau tujaribu kupunguza madeni ya wachezaji, hata sisi tutakavyoingia msimu ujao tuwe hatudaiwi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu serikali iliangalie hili na ilitazame kwa upana zaidi, timu kucheza bila washabiki na wakati huo hazina wadhamini ambao wanaweza kusaidia timu zika survive. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana waweze kutuangalia sisi timu ndogo ndogo. Timu kubwa zinaweza zikawa zina mafungu, lakini timu ndogo hizi sisi kwa kweli sana sana tunachokitegemea ni gate collection.
Naam, taarifa hiyo kutoka Musoma ndio inatufikisha tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Lakini usikose kuangalia Mshike Mshike Viwanjani ambapo utakuwa unapata uchambuzi wa kinifu kuhusiana na masuala mbalimbali ya michezo hapa nchini na nje ya nchi kuanzia hapo kesho. Niwatakie usiku mwema.